Vita ya usajili ikiwa inazidi kupamba moto katika dirisha dogo hili la usajili, viongozi wakiwa wanaumiza vichwa, vichwa vinawawaka moto, wakiwaza ni nani anawafaa katika kuimarisha vikosi vyao, katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya vizuri katika ligi ambayo wanashiriki. Yanga kupitia msemaji wao wameweka bayana kwamba huenda kupitia mashindano ya Kombe la Mapinduzi Cup watatangaza vyuma vyao vipya viwili ambavyo vitajiunga na kikosi hicho ili kuendelea kufanya vizuri. Uongozi wa Yanga umeweka wazi kuwa utatambulisha majembe mawili mapya kabla ya mchezo wao wa kwanza wa michuano ya Kombe la Mapinduzi kuanza. Yanga kwa sasa wamekuwa wakihusishwa kwa karibu sana zaidi na usajili wa wachezaji wawili akiwemo Luis Jose Miquissone na Bobosi kupitia dirisha hili dogo la usajili. Akizungumza na gazeti la Champion siku ya Jumatatu, ofisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe alisema kuwa Yanga kabla ya kucheza mchezo wao wa kwanza wa Mapinduzi, basi watatambulisha majembe hayo mawili mapya ambayo tayari wamekamilisha usajili, jambo ambalo amewaahidi wananchi wakae mkao wa kutulia. Mwasisi huyo wa Pira Popcorn ameendelea kujitapa na kusema kuwa kabla ya Mapinduzi Cup watatambulisha wachezaji hao. Nikinukuu kauli yake, Ali Kamwe anasema kabla ya Mapinduzi Cup tutakuwa tayari tumeshafanya usajili wa wachezaji wetu wapya, tutawatambulisha vyuma vyetu viwili vya maana ambavyo vitaenda kutetemesha nchi kwa kuwa ni wachezaji wa maana na wenye uwezo mkubwa. Nikiendelea kunukuu kauli zake, anasema wananchi wanatakiwa wafahamu kwanza, kabla ya Mapinduzi Cup kuanza, kuna furaha kubwa ya kutambulisha majembe yetu ambayo tunaamini kuwa watayapokea na watafurahia zaidi kutokana na uwezo wao kuwa mkubwa na wa kipekee. Lazima usajili huo uweze kutetemesha nchi, alisema Ali Kamwe, mwasisi wa Pira Popcorn.